Leo ninahitaji upandishe kiwango chako cha imani ili Mungu aweze kwenda kukusaidia. Kuwa na imani ni jambo la msingi sana. Haleluya. Kuna wanaoamini waganga, kuna wanaoamini mizimu, washirikina na kila namna, lakini sisi tunaamini Mungu mmoja aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Imani chanzo cha ishara na miujiza. Ninataka nguvu hii ya imani hii wiki utembee nayo sana, na uamini kabisa katika siku hii ya leo na siku ya kesho ya kwamba hakuna baya la shetani litakalodumu ndani yako kwa imani. Haleluya. Amini hivyo leo kwamba kuna matatizo leo ni mwisho wake, kuna vita leo ni mwisho wake, kuna magonjwa leo ni mwisho wake, kuna tabu leo ni mwisho wake. Yaani usitake siku nyingine, amini ni leo. Sema amina sana. Ongeza makofi yako kwa Yesu Kristo. Usimwombe Mungu pasipokuwa na imani. Tafute Yesu, mkimbilie Yesu ukiwa na imani ya kwamba kuna mabaya yataisha, yatakuja mema kwa imani yake Yesu Kristo. Geukia neighbor mwambie kuwa na imani. Geukia na mwingine mwambie kuwa na imani. Mtikise mwambie pokea imani ya Yesu. Sema amina tena. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Marko ile sura ya 16 mstari ule wa 17 na wa 18.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na wale wanaoamini tu. Kwa wale wanaofanyaje? Wanaoamini tu. Kama huna imani hakuna ishara yoyote itaambatana na wewe. Na uondoe mashaka ndani yako. Mungu anahitaji mtu smart, haleluya, ambaye anamwamini yeye bila doa la shaka yoyote. Sema amina, ubarikiwe sana.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya.
watasema kwa lugha mpya,
Mstari wa 18 na wa mwisho, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakiwezi kuwazuru hata kidogo.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
nao watapata afya. Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Nisome kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Hebu geukia neighbor mwambie leo nina uhakika. Mwambie leo nina uhakika kwa mambo ambayo ninayoyatarajia, nina uhakika yatatokea, na atakayewatokelezea ni Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Geukia neighbor mwambie nina uhakika kwa imani hii ninapona, nina uhakika kwa imani hii ninabarikiwa, ninapata kazi, ninaendelea, vilivyokufa vinafufuka kwa damu ya Yesu na kwa imani ya Yesu aliye hai. Sema amina tena. Chapa mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema na imani leo sitakufa maskini, sitakufa kifo kabla ya wakati, sitafilisika, sitakufa kabla sijajenga, kabla sijaoa, kabla sijaolewa, kabla sijawa na watoto, kabla sijasomesha. Sema na imani ya namna hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amina kubwa, Yesu akusikie. Sema amina kubwa kwa nguvu za Mungu. Sema amina kubwa tena. Sema kwa imani leo ninaangusha milima ya umaskini, ninaangusha milima ya matatizo, ninaangusha milima ya kudharaulika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naamini leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Lazima uwakanyage nyoka na mange kwa imani ya Yesu Kristo. Uambie leo maskini utakuwa chini ya miguu yangu. Sema amina sana. Yaambie leo madeni yatakuwa chini ya miguu yangu. Huu mwaka ni mwisho wa madeni. Huu mwaka ni mwisho wa maskini. Huu mwaka ni mwisho wa kulaaniwa. Ni mwisho wa kudhihakiwa. Ni mwisho wa mateso. Kwa imani ninaamini kila kiumbe kibaya kitakuwa chini ya miguu yangu kuanzia sasa kwa imani. Sema amina, barikiwe sana. Na mimi naamini hapa leo kuna watu watapata kazi kupitia Yesu. Ninaamini kuna watu watafanikiwa kupitia Yesu, kwa maana yeye ndio ametutuma kwako, na anasema tukupelekee hitaji la moyo wako, na anasema tukupe hitaji la moyo wako. Na hitaji la moyo wako aidha ni ndoa upokee, aidha ni biashara upokee, aidha ni uponyaji upokee, aidha ni watoto uwapokee, aidha ni amani uipokee, aidha ni kazi uipokee. Wacha utani, pokea kwa imani, ibebe kwa imani, ichukue kwa imani, utembee nayo kwa imani. Ona umepona kwa imani, ona uvimbe umeisha kwa imani, ona umeisha kwa imani ya Yesu Kristo aliye hai. Wao wanaamini waganga, sisi tunaliamini jina la Yesu linabadilisha historia ya maisha yako. Amini hivyo, alimponya Lazaro na wewe upone, alimfufua Lazaro na wewe ufufuke. Sema amina, barikiwe sana. Na kazi zako zifufuke. Sema amina, barikiwe sana. Alimuinua kiwete, mlango mzuri wa kanisa, na wewe uinuke na biashara yako, na wewe uinuke na ndoa yako, na wewe uinuke na mafanikio yako. Sema kwa imani napanda vilima na milima vitakuwa tambarare kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Sema mimi sio maskini. Sema mimi sio mgonjwa. Sema mimi sio matatizo, sio madeni, sio laana, sio vita. Mimi ni wa Bwana wa majeshi. Ninaamini na yashinda yote kwa yeye anitiaye nguvu. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Geukia neiba, mtikise, mwambie ninaamini leo sitakufa kabla ya Bwana hajaniita, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninaamini leo sitafilisika kama sio mpango wa Yesu. Sema amina, barikiwe sana. Sema nitaolewa, nitaoa na nitakuwa na watoto. Ninaamini ndio mpango wa Yesu ndani ya maisha yangu. Na wewe ambaye umenizuia, naamini leo naachia. Sema amina, barikiwe sana. Geukia neiba, mwambie wacha mashaka, mwambie ondoa mashaka, mwambie toa mashaka. Mungu anakusaidia leo. Na baada ya ibada hii kuna watu wanapona kabisa, kuna watu wanabarikiwa kabisa, kuna watu watasaminika kabisa. Geukia neiba, mwambie naenda kusaminika baada ya ibada ya leo. Ndivyo ninavyoamini. Haleluya, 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 haleluya. Unayefanya kazi kapate faida, kapate matokeo, kapate kuinuka, kapate kuendelea. Ndio imani ya biashara ya kwamba ninauza nipate faida. Anayezuia ni nani? Anayekataa ni nani? Kwa imani nenda kauze, nenda kafanikiwe, nenda kaendelee, nenda kaone matokeo, nenda kaende matokeo. Kwa imani ya Yesu Kristo, uache utani. Yesu amenipaka mafuta, amenituma kuwahubiria watu wake habari njema kwa imani, waliopondeka mioyo yao, waliokataliwa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Geukia neighbor mwambie mimi siumwi chochote na wala sina umaskini wowote kwa jina la Yesu aliye hai. Mbingu zikikuangalia zinakuona ni mtu mkubwa sana. Haleluya. Na Mungu anasema amekuumba kwa mfano wake ili ufanane naye. Amini, kuna vitu Mungu anaenda kuviweka upya, anaenda kuvitengeneza upya, anaenda kukupatia upya kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema nitaweka jambo jipya. Geukia neighbor mwambie ninaamini leo kuna jambo jipya linawekwa, na sio kuwekwa tu, na litachipuka. Kuna watu watachipuka hapa isivyo kawaida, watachipuka isivyo kawaida, watastawi isivyo kawaida, watastawi isivyo kawaida. Ninauona mwaka wa mtu hapo ukiwa na matokeo makubwa ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, barikiwe sana. Hayo namalizia makando makando tu, ila nauona mwaka ulionyoka, mwaka wenye baraka, mwaka wenye tumaini. Geukia neighbor mwambie mwaka unaoanza, mwaka ujao ni mwaka wangu wa mabaraka na mafanikio. Nina imani kwa damu ya Yesu aliye hai. Anayenizuia huu mwaka leo najichovya kwenye damu ya Yesu, hataniona tena, hatanishikilia tena, hatanisogelea tena, kwa damu ya Yesu na imani naenda kutoboa. Sema amina, barikiwe sana. Wewe shauti amina ya nguvu kabisa. Naona mbingu zinafunguka juu yako. Malaika wote wako attention kuangalia mtu mmoja mwenye imani, kuangalia mtu mmoja mwenye imani. Sema angekuwa na imani hata kapunja kama kamchanga, angeweza kuambia mlima huu ng'oka, hata ukatupwe baharini. Leo panda kiwango cha imani, utang'oa magugu ya umaskini, utang'oa magugu ya maradhi, utang'oa magugu ya vita. Sema amina, barikiwe sana. Geukia neighbor mwambie leo kwenye maombi kitaeleweka tu. Leo kuna maadui inatakiwa uwang'oe na uhakikishe umewang'oa na uamini umewang'oa. Roho ya uganga ing'oe, roho ya mapambano ing'oe, roho ya presha ing'oe, roho ya kisukari ing'oe, roho ya magonjwa ya moyo ng'oa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusikilize hapo.
Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo,
Mwambie jirani yako mimi nina uhakika, sijui wewe vipi. Haleluya. Tulitangaza hapa hakuna mtu kulalamika ada. Sema amina, barikiwe sana. Na tunapotamka namna hiyo, wacha hofu, ndicho Mungu anachozungumza kwenye madhabahu yake. Haleluya. Endelea.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio. Kwa hiyo walishuhudiwa, ndio, kwa imani.
Mstari wa tatu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Kwa imani, imani tu inatueleza na tunajua ya kwamba huu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, bali vilitamkwa, na iwe jua na likatokea, na iwe bahari na ikatokea.
Amen.
Sema amina, barikiwe sana. Na wewe tunatamka ikawe nuru kwako, ikawe mwanga kwako, ikawe uponyaji kwako, ikawe uzima kwako, ikawe kuendelea kwako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa imani napokea. Kuna watu wataitwa kwenye tenda za aina mbalimbali hapa. Nakueleza kweli, nakueleza kweli. Bwana Yesu asaidie sana. Na hata tunakuwa kwenye maombi, kuna watu Mungu anatuonyesha kwamba wanakuja hapo sasa, wanasema sasa ni mwezi umeisha, toka nimeenda kuitiwa ile tenda na nini, sijaona matokeo mpaka sasa hivi. Wako watatu hapa. Na Yesu akasema tamka hicho kitu na wataenda kuona matokeo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na unaenda kuona matokeo. Hata kama ilikwama, ili mradi Yesu ameonyesha hilo tukio, lazima njia itokee pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio, kuna watu wana ahadi mbalimbali hapa. Kwa imani Yesu anaenda kukurejesha.
Ile haki ikatokee, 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 ikatokee. Pokea kwa imani, hujaelewa. Natamka ikatokee, oh, ikatokee, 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 ikatokee kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kaone matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie ni mwaka wangu na umaliza vyema kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Haleluya sana. Amini Yesu, amini Yesu. Na wala usifadhaike moyo wako, mpe Mungu nafasi ndani yako. Kuna watu wanatesa mioyo yao, wanakuwa na mashaka na yale madeni aliyokuwa nayo. Deni halitakuua na hawawezi kufanya chochote. Ondoa mashaka sasa hivi, mpe Yesu nafasi sasa hivi. Kuna mambo atayabatilisha. Dawa ya deni ni kulipa, ila kuna utaratibu Yesu atauweka ndani yako kwa utulivu na amani, bila presha. Sema amina, barikiwe sana. Kwa kuwa anatambua lengo lako ni kukopa ufanye maendeleo, ila shetani kila ukianza na kuzuia. Yesu amekuona moyo wako. Sema amina, barikiwe sana. Natuma maajabu kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Natuma uzima kwako. Wewe wacha presha, utakufa presha. Oh, utakumbuka yule mwanamke ambaye Elisha alimtokea akiwa na deni ndani ya nyumba yake, akamwambia umeweka nini ndani ya nyumba yako? Akamwambia sina chochote bwana mkubwa, bali nina chupa. Unaiona biashara ambayo imepunguka, Mungu akiinua. Mbaya ni pale una kitu, na hata kama una chochote, huwa Yesu anafanya njia jangwani. Kwa imani njia zitokee, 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 zitokee. Wacha woga. Kuna mipaka inavunjwa, giza linatolewa, vyura vinatoka, miiba inatoka. Haleluya. Ka. Tuendelee.
Mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Alishuhudiwa ana haki,
Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena.
Mstari wa 5. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha.
Asije akaona mauti wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Amempendeza Mungu.
Mstari wa 6 na wa mwisho. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ndio yeye yupo na anawapa thawabu wale wanaomtafuta.
Amen.
Geukia neiba, mwambie amini Mungu yupo. Mwambie anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Kuna watu wana mashaka leo, ipige roho ya mashaka.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Yeye hayupo, ni mtu wa mashaka mashaka. Sikiliza nikwambie, acha mashaka. Kumbuka Mungu alichokufanyia ni nini na hicho unachopitia ni nini. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna makubwa ambayo Mungu ameyafanya pasipo wewe kujua juu ya maisha yako, na hayo unayoyapitia ni mepesi sana kuliko yale ambayo umefichwa kwenye macho yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvichukulie kawaida kwa imani ya Yesu. Kuna watu wanapita kwenye matatizo kulingana na tatizo lao kulitengenezea picha kwenye mawazo. Sema amina, ubarikiwe sana. Na analiumba linakuwa kubwa mpaka anaona kwamba hakuna njia tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Sikiliza, Mungu anasema hakuna jambo gumu lolote litakalomshinda. Kwa maana hiyo hata hilo la kwako ni jepesi sana katika ufalme wa mbingu. Kinachomshangaza Mungu ni pale ambapo unatesa fikra zako. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Kumbe ni mahali ingetakiwa upatengenezee amani. Usifikirie kesho. Kesho inajifikiria yenyewe. Kuna mambo utaumiza nayo kichwa kwa ajili ya kesho, halafu utapoteza muda. Ni bora umtangulize Yesu. Akasema nitakuagizia malaika watakutangulia njiani. Sema amina, ubarikiwe sana. Na leo kwa imani Yesu apeleke malaika pale, apeleke malaika pale, apeleke malaika pale, atume malaika pale, atume malaika pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Bila hujaelewa upo kwenye nyumba.
Sana leo. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Madeni hayatakuwa ukiyatengenezea amani. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Geukia neiba mwambie usiombe Mungu ukiwa na mashaka. Mwambie mashaka ni hewa. Bwana Yesu asaidie sana. Mashaka ni kifo. Hofu inaleta kifo, inaleta umaskini. Kuna watu hapa hofu zao zinawashinda hata kuanza zile biashara. Leo nenda kaianze kwa imani. Bwana Yesu asaidie sana. Shakuwa ndani ya Yesu Kristo, usiogope kwanza chochote, ili mradi umpe taarifa. Kama leo tunampa taarifa. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Geukia neiba mwambie wacha mashaka bwana. Mwambie mashaka yatakuua, mashaka yatakuharibu. Haleluya sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na usitamani kupata vitu kwa wakati mmoja. Vitu vya haraka haraka ni shida. Pata vitu kwa kidogo kidogo, utaimarika. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanatesa fahamu zao, wanataka tu kukuruka tayari. No, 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 no. Mungu hana mpango huo. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu ni wa hatua. Hata wakati wa uumbaji wake aliumba kwa hatua. Hata wewe ukuaji wako umekuwa kwa hatua. Sema amina, barikiwe sana. Sasa leo umeanza biashara leo, unataka ndani ya miezi miwili tayari uwe na hardware. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wananielewa. Sikiliza, siku yoyote unachofanya jambo lako, usifanye jambo kwa kushindana, utaishia njiani. Sema amina, barikiwe sana. Fanya jambo lako kwa hatua. Kuna watu ukiwaangalia jinsi wanavyoenda watakukatisha tamaa, lakini ukijiangalia na kujiamini wewe kama wewe utawakuta. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hata misali zinasema kutangulia sio kufika. Kuna watu wananielewa. Geukia neiba mwambie wacha, wacha wasiwasi. Alafu mwambie wacha haraka za kipepo. Kuna watu wamejilazimisha kuolewa baada ya kuona mwenzake kaolewa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Mwingine hivyo hivyo nao wameoa kwa kuona jamaa fulani kaoa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ili mradi kushindana. Sema amina, ubarikiwe sana. Geukia neiba mwambie mashindano yetu sio ya kimwili. Kwa imani mashindano yetu ni katika ulimwengu wa roho, kuishinda mapepo ya jeshi mabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amina, barikiwe sana. Kuna vitu utavifanya kwa imani na vitasonga, na kuna vitu utavifanya kwa mashaka na utafika. Mikono yako sema, Bwana Yesu, kwa imani leo kila mto wa kushindwa unaenda kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya kushindwa inaenda kuondoka kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila nguvu yoyote ile mbaya juu ya maisha yangu haitatesa maisha yangu, na imani leo inaenda kudondoshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Ndio, kuna watu hapa Mungu anaenda kuwainua vibaya sana mpaka maadui watashangaa. Nisomee kile kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari ule wa 6 na wa 7, na Yeremia ile 32 mstari ule wa 17. Tusome. Tusome twende na wakati.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 6 na wa 7, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Ila na aombe kwa imani. Msema mashaka leo yaachie nafsi yangu, yaachie mawazo yangu, yaachie mwili wangu. Unasikia? Sikiliza, kinachowatesa watu ni mashaka. Kuna mambo yako unayofuatilia, usiyafuatilie kwa mashaka. Ukishaweka hofu, shetani anazuia. Kuna mahali unaenda, mtangulize Yesu na uamini amekutangulia. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu una ahadi nao, usitawake wazo la shaka. Bwana Yesu asaidie sana.
Mungu atasema nawe. Lakini ukishakuwa na mashaka, mashaka ni moyo wa kunung'unika, huzuni, kutokujiamini, na Mungu anakushangaa. Ukishaanza kuwa na moyo wa kunung'unika, kuna vitu unasababisha vinakwama katika engo fulani za katika ulimwengu wa roho wa giza la shetani. Alafu pale ndipo anapochukua advantage ya kufunga yale malango, kuzidi kukunyong'onyesha. Ilikuwa ni leo leo ufanikiwe tena, kwa sababu ndani yako kuna vitu vimeumbika vinavyoitwa mashaka. Maandiko yanatusisitiza, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Roho ya mashaka ni kifo, ni umaskini. Ukitamkiwa umepona, pokea kwa ukubwa na amini. Ukitamkiwa umebarikiwa, pokea kwa ukubwa na uamini. Kwa sababu gani? Dunia iliumbwa kwa matamko. Hakuna vitu uhalisia viliwekwa pale, vilinenwa, na sio lazima uwekewe mkono ili uamini umepona. Tunaweza tukamwambia pokea, umepona, ukafunguka na ukapokea ukaenda. Sema amina, barikiwe sana. Ndio maana hawa kina nani wakakutana na mtu kiwete kwenye mlango mzuri wa kanisa. Maandiko yakasema hakuna mahali walisema waliwawekea wale jamaa mikono. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihudhuria kama desturi kwenye mlango wa kanisa akiwa anaomba kama kawaida, ananyosha mikono yake, anahitaji apewe. Akakutana na Petro na Yohana wamebeba Yesu ndani yao. Akamwambia, sikiliza wewe jamaa, sisi hatuhitaji vitu unavyofanya na wala unavyotuona sisi hatuna chochote cha kukupa. Walivyomweleza hivi akawa attention kusikiliza kwenye masikio yake. Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Sababu alijua ni desturi, kila yeye akiingia kwenye hekaluni kama pale watu wanaingia ndani, anatega pale. Sasa wale wakaja na utiisho, ambia wewe sikiliza, sikiliza, tunakueleza usikie. Akawa attention, hawa ni watu wanataka kunieleza nini? Ina maana imani ikafunguka na moyo waweze kupokea. Akatulia kwa ujasiri, sisi hatuna fedha, sisi hatuna chochote kile, hatuna fedha, ila kwa jina la Yesu. Akashangaa, Yesu, kwa jina la Yesu inuka uende. Akapokea. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Pasipo shaka yote akaamini huyu Yesu ni nani? Ngoja nimpokee. Moyo ukacheza, ukafunguka, mashaka yale ya presha za ukoma ambao alikuwa nao, za uwete, ukafunguka kwenye moyo. Hakupokea kwenye miguu, ila akapokea kwenye moyo, akapiga hatua. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Na wewe leo anza kupokea ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, roho ya uchungu itoke. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema leo napokea. Sema leo napokea. Sema leo napokea. Sema leo napokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza na natabiri, yoyote aliyefika hapa leo kwa neno hili la leo hatakufa maskini. Kuna vitu vitafunguka ndani yake na atapokea kwa ukubwa. Hujalewa ndivyo itakavyokuwa, kwa kuwa tunalitia jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lishindalo majina yote. Pokea.
Tunalo jina lipitalo majina yote.
Ndio, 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 tunakuletea Yesu wa kweli, mwenye macho, mwenye kusikia, mwenye unyenyekevu, mwenye kukimbilia watu wake. Pokea na ukainuke tena, pokea na ukasimame tena, pokea na ukaendelee tena, pokea na uwe mzima. Akasema nitatia pumzi ndani ya mifupa hii nayo itaishi. Wacha uoga, pokea pumzi kwenye mishipa yako. Nenda kaishi leo, nenda kaishi, nenda kaishi. Akasema asiyefanya kazi na asile. Wakatokea mashetani, huwa biashara, huwa kazi, huwa mitaji ya watu. Yesu akasema nenda kawaambia hao watu, fedha ni ya kwangu, dhahabu ni ya kwangu. Wacha utani, pesa yako irudi kwa imani, pesa yako ipokee kwa imani, pesa yako ifunguke kwa imani. Wacha wewe, wacha, pokea kwa imani leo. Sema amina, barikiwe sana. Ndio, wacha kubabaika, wacha kuteseka. Yesu.
Yupo akasema simwache mlimu aende zake. Wapo wamama hapa wana wasiwasi na watoto wao, umekuja ndani ya mlima wa ibada. Yesu akanituma juu ya elimu, wapi watoto wao watafaulu, kwa kuwa elimu ni ya kwangu. Nikasema hivi, usimwache elimu aende zake. Ninatabiri leo hapa, ndio, wacha mashaka, wacha mashaka, wacha uoga, wacha mashaka. Yesu amekuja duniani kwa ajili ya maisha yako, kutetea wanyonge, na wewe ni mnyonge. Jua ya kwamba Yesu anakutetea, anakutetea. Kuna mahali ulienda wakatawala na pesa zao. Leo nakupa jina hili, nenda nalo popote, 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 nenda nalo popote. Jina penye mamlaka, jina lenye uwezo,
Jina la Yesu, kila goti,
litapigwa mbele zake, kila ulimi utakiri
kila ulimi, ya kwamba